Damu ya Gen Z imeanza kukula watu.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Amsha jirani, hata wewe jiamushe kwa sababu wallahi hamtaamini. God one Kalamba down.
Ukitaka kuamini kuna uganga hii Kenya, leo kuna mganga ametumia ndege mingi pale State House. Leo, Leo hii even the president has confirmed.
Mama yangu.
Majamaa, Ruto anasema ati leo ametumiwa uchawi State House.
Damu ya Gen Z imeanza kukula watu. Na mimi nakwambia, wale leaders ambao waliparticipate in the killing of Gen Z, wale ambao walikuwa wanatuma polisi DCI waende wa abduct people,
Mama yangu, game over.
Damu ya Gen Z imeanza kuwakula.
Mambo imechemuka, mambo imewaka moto bwana, eh? So mi nashangaa na Wakenya wanasema must go, must go, must go, yaani mpaka mmefika kiwango ya kutuma mapepo State House.
Mtu wangu ni mbaya.
Mmefikia kiwango ya mnatuma mapepo State House. Sasa sijui ni ya Wakamba ama ni ya Wakisii ama ni ya watu wametuma ati hizo popo.
Alitumiwa ndege mingi mamwewe. Karibu zaidi anasema ati ni Kalonzo. Kwani Wakamba, hii maneno ya uchawi si tunafikirianga tu ni mambo ya internet, inakuanga ukweli?
I wonder.
We
Mganga fulani amekaa mahali akatuma ndege pale State House, ilibidi pale State House wapige some bullets ku destroy, ku distract hiyo birds so that waende, kwa sababu ndege walikuwa wengi na mkutano ilikuwa inaendelea, so ikabidi
Sijui kama mmeona the plague of birds pale State House. Na just imagine these birds were millions in millions. Let me tell you, hey, it was worse today. Hey, what is the message of these birds in State House? Remember, they are coming just the other day, Ruto hosted many people in State House. Imagine, what could be the message? Wale ambao wanajua kufafanua hii maneno, si mtuambie. Eka kwa comment section.
Mnasema birds invaded State House. Those were not birds. Those were Gen Z who were killed coming into State House as birds. It means that those who were killed, the Gen Z who were killed by the government, they are restless. They are not at peace. So ukisema kwamba birds invaded State House, it means that those were not birds. I'm telling you, get me clear. Those were not birds. Those were Gen Z who were killed by the government. Those were Gen Z who were abducted. And you know very well up to now, there are some people wenye hawajawahi patikana. For example, those bodies, zile mili zilipatikana pale Kware, up to now hatujawahi ambiwa walipatikana aje huko kwa Kware. So ukisikia watu wanasema birds invaded State House, those were not birds. It's just a sign that the souls that were killed are not happy. They are restless. They are still here. And they can come in the form of a bird. So this shows that we are in a danger as a country. The so-called leaders who participated in the killing of Gen Z, abduction of Gen Zs, the signs are on the wall. You can see that birds can invade State House. No, those are not birds. Those were not birds. I'm a spiritual person and I will tell you that those were not birds. Those were Gen Zs who were killed. And I'm telling you this. Stop talking to us about 2027. 2027 is still very far. There are so many things that are going to happen in the process. So stop saying birds invaded State House. Say that Gen Z who were killed invaded State House in form of birds.
There was a bit of engagement from the birds around here, and I thought there was some destruction.
But it is not about the birds, it's about the instructions that were given to them. I think the person who instructed the birds did not give them the correct time.
Mnakumbuka wale maGen Z wenye walikufa kwa maandamano, wengine wakakuwa abducted, wengine wakauawa. Wote walijikusanyika pamoja, wakajifanya ndege, wakaenda State House, wakaattack State House. Manze tunawajua maGen Z. Hata mjifanya ndege tunajua ni nyinyi tu.
There was a bit of engagement from the birds around here, and I thought there was some destruction. But it is not about the birds, it's about the instructions that were given to them. I think the person who instructed the birds did not give them the correct time.
People, allow me to disrupt your evening now. Just imagine, millions of birds visited the StateHouse Nairobi today. And just imagine, the President William Samoei Ruto had to give a brief to his team. Lakini ile kitu ilimshtua, hakupata ule ujumbe. Si Wakenya munisaidie mumwambie, this is a message from heaven. Mene mene tekel. People, they don't like him. Si mumwambie namna hiyo tu. Munisaidie ujumbe ifike. Are we going to count the plagues up to 10? I don't know.
Majamaa, Ruto anasema ati leo ametumiwa uchawi StateHouse. Alitumiwa ndege mingi, mamwewe. Kuharibu zaidi anasema ati ni Kalonzo. Kwani